Kama hivi ukisema hata venye naona tu. Siku moja tu mimi nitajinyonga, siku moja mimi tu. Na hii mambo hii ya dunia, siku moja tu. Hivi mnachezanga na mimi. Na hiyo kwanza hujatuambia. Uko unajiongelesha peke yako. Majenzi mko hapa eh? Na sasa hiyo mama amekwambia kitu, sema mimi nitajinyonga nimuonyeshe vile venye mimi nimekasirika. Wewe si ni wazuri sana wa kuzika watu. Jinyonge haraka haraka, tuko tayari kukupeleka. Na wewe kutana na huyo jamaa ndio utajua kwamba hii maisha is a gift. Church of God, Church of God, penda kuishi mpaka wakati Mungu amekupangia. Hapana tamani kwenda huko. Na watu wote wanaojinyonga waendi mbinguni. Mtu asikudanganye. Mpyu. Mwingine anasemanga ng'oo. Wendi. Value your life, ishi mpaka siku Mungu atakuita na hata akuongelesha kuambia sasa Charles. Uanze kuambia watoto sasa mimi naona safari yangu imekaribia, mkae na amani. Hizi ndio Paulo aliandika. Wandugu, mimi niko huku naona watanikata kichwa, lakini siogopi. Mkae kwa amani, mjue kwamba Yesu ni Alfa na Omega. Ndugu Epafras shikilia, ndugu nani, sasa mimi nasema Ezra, sasa shikilieni hapo eh? Kwa sababu safari imekuwa tamu pamoja na Yesu. Bwana asifiwe. Yesu ni Mungu. Yesu ni Alfa na Omega. Anatuosha kwa damu ya. Kwa hivyo ukijipata na maovu, enda kwa Yesu akusamehe. Na usifanye tabia ya niliwaambia last week ya sisi Waluhya, samea samea. Yaani ukitoka tu kwa hii mlango wiki mzima unarudi pale pale, ukikuja samea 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 samea. Ah, usamehewe na neema ikufundishe kusema hapana kwa maovu. Haleluya. Ndio kiambia Yesu nisamehe na kesho nakuletea the same same test. Jesus does not tempt people, he tests. Lakini kila siku ukitembea ujue kuna mambo mawili unakutana nayo. Test of God and tempt. Lakini the test of God, he makes sure you succeed. When God tests you, you must succeed. When the devil tempts you, you might fall, but it's not a must that you fall. Christ has empowered you. We are victorious in Jesus' name. So Jesus is Alpha and Omega. Anasema kwamba mimi ni Alpha na Omega, aliyeko na aliyekuwako. Mmesoma hiyo mstari? Ama wengine wanasema tu pastor, soma umalize, nataka kuenda. Hebu angalia hapo. Na anasema unavyosoma verse 13 and 14. Soma hapo wewe. Sasa verse ama ulitoka hapo. Hiyo hiyo Revelation chapter 1 verse 13 to 14. Hiyo ni verse 17 eh? Soma verse 17.
Nami nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Amen.
Amen.
Alimuona sasa Yesu. Unajua Yesu ni Mungu na anajidhihirisha kwetu kama mwanadamu wakati mwingine. Amen. Na Yohana anasema alimuona alikuwa na nywele nyeupe na alikuwa amefunga mshipi hapa wa ngozi ya dhahabu, na anasema macho yake yalikuwa kama macho ya komoto. Wale ambao mlikuwa hapa nikionyesha ile sinema ya dada mwingine alikuwa anatoa ushuhuda mwenye Mungu alimuonyesha mbinguni. Alikuwa anasema kwamba alienda katika mlango wa mbinguni aliona Yesu kama kijana mdogo mrembo mzuri sana. Wangapi walikuwa hapa tukionyesha hii? Eh, you're here. Na alikuwa amevaa sandals zingine, miguu yake ameweka kwa carpet. Huyu dada unajua dada anapenda vitu smart smart. Anajua carpet nyingine sijui ilikuwaje. Anaeleza. Very beautiful. So Jesus is very beautiful. Na anasema kwamba tutakapofika huko, atakapokuja tutafanana na yeye. Kumaanisha sisi tutakuwa na nywele nyeupe, tutakuwa na macho ya moto. Yaani we will be like him. See, that's what the Bible says.
Yes.
We will look like him. Na akamwambia I am the Alpha and Omega.
Omega.
Sikia maneno. Sasa wacha yenye Paulo anasema, Yesu mwenyewe anarefiria Yohana anasema mimi ni Alpha na Omega.
Na Omega.
Katika Yohana 8 mstari wa 58 Yesu anasema kwamba Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu hajakuwako mimi niko. Mimi niko.
Ya kusema yeye alikuwako, mimi niko. Kabla Abrahamu akuwe na Isaka, Yesu alikuwa. Na jina mimi niko ni jina ya Mungu. Mungu aliambia Musa, Musa aliuliza Mungu, wewe unaitwa na nani? Someni Biblia. This should be chapter 3 Kutoka. Mungu akamwambia mimi niko ambaye niko. Nikienda huko niwaambie nani amenituma? Akasema enda waambie mimi niko amenituma. Na hapa Yesu anasema kwamba Ibrahimu hajakuwa mimi niko. Yohana 10:30, hiyo andika tu 30 mpaka 33 nasema, basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige Yesu. Akajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Yesu anawaambia kwamba mimi niko, na wakakasirika, wakamwambia kulingana na sheria ya Musa, mtu akisema yeye ni Mungu anafaa kupigwa mawe auawe. Unavyosoma katika hiyo Revelation 22 22, Revelation 22 should be the last verse. Inasema kwamba mimi ni Alpha na Omega. Ukienda nyumbani usome hiyo.